Nyinyi si mnapandia pale Magufuli?
Ah, okay. Wala watu wa kusini.
Ndio, wote tunapandia Mbagala.
Mbagala au sometime mnapandia Sudani pale.
Hasa pale Sudani nao kuna mtihani.
Shoti magari yao ni mwisho eh. Hayana ukaguzi magari
Pale mimi nishawahi kula nauli pale nikaingia jirafu pale juu.
Magari yao unajua hayanaga ukaguzi hapa.
Hamna.
Watu ambao Tunaenda kaskazini.
Ah, ukaguzi upo.
Hamna.
Shida tu kama unalikuta basi lipo kando ya barabara.
Watu tunaenda kaskazini kunapita sehemu mnapita mnakaguliwa kidogo.
Ndio.
Basi inapimwa iko katika ubora gani, mnaingia sijui mzani kidogo. Haya, nitajie mzani mmoja.
Si Mkuranga tu hapo jamani.
Ah, we.
Jamani.
Magari ya huku yote yanayoenda kwa kina Twalibu huku kusini huku. Yote.
Ndio.
Ah, inategemea sasa inaenda kusini gani?
Kwa kina Twalibu.
Twalibu unatoka kusini ipi?
Huko huko.
Wewe mwenyewe hawezi kupasema.
Basi inawezekana anaenda Twalibu kule yapiti mizani.
Alafu hawa Na hawa kina Twalibu hawa wanakujaga mjini afu wanatutambia hapa, toka nyumbani, nimetoka nyumbani. Nauli 6,500 nyumbani huko. 6,500.
Si ndio maana tunawasiliana.
Alafu anakuja huku Twalibu na mfuko mkubwa wa nazi kutoka nyumbani.
Yaani faida yetu sisi kwamba Kiswahili ndio kinachotumika.
Laki huko ndo tunasafiri. Sasa 6,500 hapo.
Alafu pia ni wasumbufu, yani mtu akifa mpaka apelekwe huko, matatizo yanatuletea. Bana, Lauma jana kanambia Jumapili itakuwa ni siku ya moto zaidi na haijawahi kutokea. Aliniambia kwamba Uhuru itapendeza.
Yeah.
Sasa sitaki nimzungumzie Lauma zaidi, nataka nizungumze na wewe kwanza. Jambo la kwanza kabisa la kuzungumza na wewe kabla tuja kwenda kwenye wiki ya wananchi, nimeona kicheko chako kuna sehemu umecomment
Wapi tena Sheikh?
Kwenye zile 66, maana sisemi namba 6, 66. Lakini mimi nikasema hii inawezekana ikawa ukiandika 66 ukiileta kwenye Kiswahili kwa sisi watu wa maandiko nasema kwamba 66 kufanya lolote kwa ajili ya wananchi.
Ndio.
Ina maana gani ile namba 6?
Maana yake itajulikana. Maana yake itajulikana nafikiri ndani ya masaa machache tu hapa.
Ndio.
Maana yake itajulikana. Kwa hiyo manta hof, twende
Masaa machache kutoka muda huu.
Kutoka ninavyozungumza hapa.
Ina maana leo hii
Masaa ninavyozungumza. Kwa hiyo usiwe na haraka Sheikh.
Sawa sawa. Sasa hivi
Maana yake itajulikana na utaifahamu.
Saa 1 na dakika 11 mpaka saa 6 na dakika 11 tutakuwa ni watu wenye uelewa zaidi na ile namba 6 6. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Wiki ya wananchi imekaaje?
Wiki ya wananchi bwana imekaa vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Uzinduzi ambao tumeufanya jana kule Ushirombo ilikuwa ni moja ya siku ya kipekee sana kwa sababu mwitikio wa mashabiki ambao walikuja kuipokea timu kuanzia Kahama, ambako timu ilitua pale na ndege, alafu tukachukua gari basi pale kutembea mwendo kama saa 2 hivi njiani, lakini zile saa 2 zilikuwa saa 3 kutokana na umati ambao ulikuwa barabarani.
Ndio. Ndio.
Ifika hatua Rais Engineer Hersi akamwambia dereva, empunguza speed na kuwa ndani ya msafara tusisababishe ajali kwa sababu watu walikuwa wengi na kila mmoja alitamani kuwa karibu na wachezaji.
ajali,
Na kocha ambaye jana of course alinifurahisha sana.
Ndio.
Ndio mara ya kwanza tunasafiri naye toka amekuja yuko pale Avic Sajano kwa mara ya kwanza tuna travel pamoja. Baada ya kufika Kahama kuona ule umati wa watu na watu wamekuja kwa wingi barabarani, akawaamrisha wachezaji wafungue vioo, yani ile AC ile izimwe kwenye basi, wafungue vioo, akiwaambia kwamba unaona mashabiki wote hawa wamekuja kwa sababu yenu, nyie sio maofisa hapa, kama mmeingia mtulie tu ndani, hapana.
ya kwenu
Fungueni vioo, toeni mikono, wasalimieni, kwa sababu wana shughuli nyingi ya watu wameziacha, wamekuja kwa namba kubwa kwa sababu yenu.
Ndio.
Wapeni ushirikiano. Kwa hiyo safari ile kama ikaa kama saa 3 hivi. Kwa hiyo tulipofika kule Ushirombo, players pia hakupata muda wa kupumzika, ilikuwa tu ni kula, wakaenda kuchange, tukaenda moja kwa moja kwenye uwanja wa Bukombe kwenda kufanya mazoezi yetu. Baada ya hapo tukarudi. Kwa hiyo uzinduzi, wanasema hichi kilele cha siku ya Jumapili picha yake unaipata kwenye uzinduzi.
Na kwa nini mlienda Ushirombo?
Tulikwenda kwenye shiriki kwenye shamra shamra za uzinduzi wa uwanja wa Bukombe. Tulikwenda kushiriki kwenye hiyo program, kwa hiyo ikatulazimu tusafiri sasa kutoka hapa tuende tukatrain, kwa sababu program zetu zilikuwa zinaendelea za mazoezi.
Ndio.
Na kwa sababu tulikuwa tunatakiwa tushiriki kwenye hizo shamra shamra, na sisi of course ni klabu ambayo tunavyojiita wana klabu ya wananchi, maana yake inabidi iwe kwa vitendo. Hatujawahi kufika Ushirombo, ndio mara ya kwanza, na kuna tukio kubwa linafanyika pale, kwa hiyo ikabidi tu adjust program zetu za training ziende zikafanyikie pale, na uliona mwenyewe mwitikio wa watu ambao walitokeza, si kushuhudia mechi.
Ndio.
Jana kuna watu wamelipa zaidi ya shilingi 100,000 kuishuhudia Yanga ikifanya mazoezi.
Ndio.
Haijawahi kutokea.
Kiingilio cha chini kabisa kilikuwa ni shilingi ngapi?
Ilikuwa ni shilingi 20,000.
Ndio.
Na watu story ilikuwa hivi, watu wengi walisafiri, wengine kutoka mikoa ya jirani, wengine kutoka Mwanza, kutoka Bukoba walikuja pale, lakini huwezi kuamini walikuwa wamekaa nje kwanza, hawaamini kwamba Yanga Afrika ingekuja pale Ushirombo.
Ndio.
Kwa watu wakawa wamesizi kwanza wanasikilizia, lakini picha za msafara zilivyoanza kupostiwa, maana yake aliyekaa tiketi 20,000 michezo ya ulanguzi ikaanza. Kwa hiyo kuna watu ambao tiketi 20,000 waliuziwa kwa 50,000, kwa tiketi ya laki iliuzwa 200,000 mpaka 300,000. Lengo ni watu kuiona Yanga Afrika.
Yanga Afrika.
Sasa ni jambo nimeona mkiwa mnalijadili, imekuwaje bwana Yanga hawa nafanyaje shekhe? Ukishakuwa na boss kama GSM, kuna vitu havitakiwi kuwa kwenye stress za kichwa, kama kusafiri tu na ndege kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kahama, ndege ikapaki pale kuisubiri Yanga Afrika, Yanga ikaenda ikafanya mazoezi ikarudi, ndege ikawashwa ikarudi Dar es Salaam.
Ndio.
Ukiwa na matajiri wa wasiwasi tu ndio unaweza kuona kama hiyo ni jambo gumu kweli kweli, yani na kwa nini imefanyika hivi, kwa nini hivi. Lakini akishakuwa mtu kama GSM Ghalib Said Mohamed, hivyo ni vitu vya kawaida kabisa, ni vitu vya kawaida kabisa.
Lakini kuna maelezo ambayo yanaelezwa kwamba mmechukua mzigo mrefu sana kutoka kwa matajiri wa kule Geita kuivuta Yanga kutoka Dar es Salaam kwenda pale kufanya mazoezi.
Hapana.
Ndio.
Hapana, Yanga Afrika haijapata hata shilingi 100.
Ndio.
Hata shilingi 100. Sisi tumeenda kushiriki kwenye sherehe hizo za uzinduzi wa uwanja, lakini tulikuwa tuna programu yetu ya kuendelea kuipeleka timu sehemu mbalimbali. Jana sijapata namba sahihi kwenye idara yetu ya wanachama, ningekupa idadi ya watu ambao walikuwa wanajisajili kuwa wanachama wa klabu ya Yanga immediately baada ya kuiona timu yao. Ndio for the first time Yanga imekanyaga pale, haijawahi kufika pale. Kwa hiyo tumefika pale, tumepata namba kubwa ya wanachama, lakini huwezi kuamini kuna watu Yanga huwa hajazindua jezi bado. Lakini jana idara yetu ya masoko kuna watu wamenunua jezi na hawajaziona. Wallahi inakuwa pia. Yaani watu tu ile furaha ya kuwa na Yanga pale.
Sasa Bei walipewa na nani?
Bei sasa, bei zipo bei elekezi ambazo idara yetu ya masoko iko nazo.
Ndio.
Yes, walinunua mapema hata hawajaziona, ni kwa sababu ya mahaba. Lakini sisi kama taasisi tulikuwa kwenye program ya kuendelea kuisambaza timu yetu maeneo mbalimbali hapa Tanzania. Watu wasio tu mashabiki wa Yanga na kila siku timu wanaisikia tu kwenye Bongo FM ikichambuliwa, hawajawahi kuiona. Kwa hiyo
Sio katika ule utaratibu wa zamani kwamba timu inakwenda Geita ili ikapate hela ya kulipa posho.
Hapana, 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 hapana.
Ndio.
Utaratibu huu kweli kipindi hicho miaka ya nyuma timu nyingi zilikuwa zinafanya hivyo. Lakini alhamdulillah sisi sasa hivi tunaye tajiri ambaye anafanya haya mambo, nyie mnaona kama ni mambo mageni, lakini kwa matajiri ambao wapo kwenye football kina Perez, kina GSM, ni vitu vya kawaida hivyo. Kuna siku itafika hapa, kuna siku itakuja tu nyie kwenda subira. Kwa siku itakuja hapa tukaamua tu asubuhi tukaenda kufanya mazoezi labda South Africa tukarudi.
Au siku mkashusha Real Madrid kwenye wiki ya wananchi, lolote linawezekana.
Yaani sasa hivi sisi bosi wetu GSM ameshawaonyesha nyie nini wanataka kufanya season ijayo. Kuanzia kwenye kibunda ambacho wanakitoa Kwenye usajili. Wamefanya signing ambazo ni zamani ilikuwa za kufikirika, lakini kwa Yanga zimewezekana. Watu wamekuja, watu wa maana, high profile player wameshuka kwenye ligi yetu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu hivi, ndugu zanguni. Mimi niwaambie tu hili la kusafiri Yanga kuchukua ndege yake pale binafsi ikaenda nayo ndege ikasubiri, timu ikafanya mazoezi ikarudi. Hili ni dogo katika mengi ambayo mtayashuhudia msimu huu. Ndio maana nakwambia kuweni na subira tu, yako mengi ambayo tutayafanya msimu huu na mtabaki kushangaa ndugu zanguni.
Na Ali, katika ulioyazungumza, na mnukuu Mwinyi Zahera wakati anafundisha Yanga, aliwahi kusema neno moja. Alisema unaweza ukaja Dar es Salaam kama mchezaji mkubwa ukiwa na profile kubwa ya kucheza Ahly wapi wapi wapi, lakini ukitua Yanga kuna uzito ambao unauona, yani udogo wako unauona pamoja uliwahi kuwa star. Kwanza umeelewa hii kauli ya Zahera?
Nimeelewa vizuri.
Yani mathalan Shalulile inawezekana kuna kitu cha tofauti kakiona akiwa na Yanga ndani ya muda mfupi ambao amefika. Na sana sana hapa nazungumzia ni ile fan base. Wakati mnakwenda Ushirombo, kwa sababu bado wachezaji wenu wengi walikuwa hawajatoka nje kwenda kwenye hadhira, mlivyoshuka kutoka airport, mbali ya mwalimu kuambia fungueni vioo, wao wenyewe walikuwaje?
Bahati mbaya jana hatukuwa na Peter Shalulile kwenye safari, lakini tulikuwa na Sheikh Ibrahim Ture, tulikuwa naye Zokwani, tulikuwa naye Fred Ngoma, lakini pia Komara naye ambaye tulimtambulisha kule alikuwepo kwenye msafara huo. Ni wachezaji ambao kwa mfano ukimwangalia Sheikh Ibrahim Ture, yeye ni Msenegal ambaye ana uraia pacha na Ufaransa. Amecheza sana mpira makuzi yake France, baadaye akaenda Saudi Arabia. Hii ndio imekuwa mara yake ya kwanza sio kushuhudia mashabiki, kushuhudia mashabiki wenye utiifu na timu yao. Yaani amemshuhudia shabiki akikimbiza basi kutoka Kahama mpaka anaingia Ushirombo. Unajua kukimbiza bodaboda shehe, ule upepo barabarani unavuma spidi 70 80 unakupiga kwenye kifua. Si jambo la kawaida, lakini wameshuhudia umati mkubwa ukifukuza ule msafara na wakakiri wenyewe kwamba huenda ndio experience ya kwanza washakuona mashabiki wakiwa wanacheza, lakini mashabiki wenye utiifu, yani kwamba wanaweza kufuata timu kwa umbali huu na wakawa wapo kwenye kilele cha furaha, hawajawahi kushuhudia. Wameshuhudia idadi ya watu ambao timu ilivyoingia hotelini, idadi ya watu ambao ilibakia nje tu kuizingira ile hoteli kwa muda ambao wako ndani, hawajawahi ku experience. Na ukizingatia timu wanazotoka sio timu ambazo let's say Saudi Arabia ina fan base kubwa. Unajua wakati fulani nishakendaga Saudi Arabia, shekhe, viwanja vipo, facility nzuri zipo, mabasi mazuri yapo, lakini ile engagement ya watu na mchezo wa mpira ni tofauti kabisa. Ni sasa hivi tu ndio program ya taifa inakuja, wanaleta hao wachezaji wakubwa na nini, lakini kupata ile engagement ya mashabiki na hizo timu, shekhe, ni ngumu sana. Wewe angalia hata mechi zao, siku anacheza Al Nassr labda na Al Hilal Saudi Arabia, ngoma inapigwa pale, wakati huku nimeshuhudia jezi majukwaani, kuna shuhudia kanzu tu ya kanzu yake hivi na familia yake hapa. Sasa huku anashuhudia mapenzi ya kweli, yani mtu kapiga jezi yake lakini bado yuko na timu. Kwa hiyo ame experience kitu kipya kwenye maisha yao, na nikawaambia huu ni mwanzo, hamjaenda Mbeya, hamjaenda Kigoma, hamjaenda Tabora, hamjaenda Arusha, hamjatoka East Africa, hamjafika Rwanda, hamjaenda Kenya, hamjaenda Burundi. Hii ni klabu kubwa. Tulivyokuwa kwenye majadiliano ya kuwaleta Yanga, tulikuwa tunawaambia mnakuja kwenye klabu kubwa East Africa, mnakuja kwenye moja ya klabu kubwa Afrika. Sasa vitendo kama hivi vinafanya waamini kwamba ni kweli tumekuja katika moja ya klabu kubwa barani Afrika ambayo fan base yake haina mfano wake.
Na mmekwenda Ushirombo, mmeingia na kutoka, lakini mmeenda for training. Watu wameona Yanga ikifanya mazoezi, na mi niseme tu kwamba mmevunja rekodi kwa sababu for the first time tumeona mazoezi live.
Tujawahi kuona mazoezi live ya timu yoyote ile, labda timu ya kina Nira ile.
Nadhani yaani kwa Tanzania.
Tena ya pre-season.
Kwa Tanzania. Europe inatokea.
Europe inatokea.
Sema kwa Tanzania ndio mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Au kuna timu nyingine
Kwa Tanzania nadhani kwa Afrika pre-season watu waende kuonyesha mazoezi yao live ni ngumu sana. Unajua wamejitengenezea records ya pekee ile.
Mashabiki wa Geita naamini watatamani kwenye dimba lao waione Yanga ikiwa inacheza mechi.
Yeah.
Mmejiandaaje kwa hilo?
Wana timu pale tayari imepanda. Geita Gold itacheza ligi kuu msimu ujao na itatumia uwanja wa Bukombe. Kwa hiyo ratiba inaonyesha kuna siku tutakwenda Geita kwa ajili ya mchezo sasa rasmi wa kimashindano. Kwa hiyo jana tumewapa flavor ambayo wanaisubiri kwa hamu siku mechi itakapokuja. Unajua jana Shehe, kitu kimoja ambacho pia hamja notice.
Ndio.
Haikuwa tu training ile ya kwenu kule Yombo kwa Limboa twali.
Ile raundi tano kipigwe.
Raundi tano kimbia na nini?
Alafu unamtupia ALLY Kamwe boksi 11 anachagua kwake.
Ilikuwa training ambayo tulisafirisha pia facilities bora ambazo hazijawahi kuonekana.
Na unakumbuka jana Nira nilikwambia kitu eh? Nilikwambia kwa kama ilivyokuwa na Nongwa, inawezekana hata ile program ya mazoezi sio ya kocha.
Ni kocha. Unajua kwenye perception za kishabiki Na huu uongozi ambao mnakuwa karibu na mashabiki.
Ndio.
Hivi unajua kuna wakati mimi hamjuaje tu, sio ni viongozi. Kuna wakati unaenda pale Avic Town unatamani kipigwe. Wewe tu unafika hamu tu Unakuta mwalimu anasema leo vyuma tu hapa.
Lakini unakuta kodi nyingi.
Lakini wewe una hamu, wewe ushakuwa shabiki na bwana peka vyuma hata kanika shauri kapiga kevu kidogo unajua. Kwa hiyo hata jana pale alipokuja mwalimu akasema katika vitu vyote lakini siwezi ku compromise programu yangu ya timu kuelekea kwenye mashindano.
Yeah.
Tumekuwa na muda mdogo wa maandalizi na ni lazima tujiadjust hapa ndani. Twende katika uhalisia, timu ikianza tournament iwe katika level yake nzuri. Maombi ambayo tuliyapata tucheze mechi ya kirafiki kule Bukombe. Ndio maombi ya kwanza bana, mtakuja lakini pia mcheze mechi ya kirafiki watu wa enjoy.
Ndio.
Na sisi tukawa tuko tayari. Lakini sasa bahati mbaya wenzetu wa Pamba, Geita, Kagera hakukuwa na timu ambayo ilikuwa na ujasiri wa kukubali hilo jambo.
Waliona kwamba inawezekana. Ndio.
Pamba, Geita kwa sasa sisi na Pamba tutacheza wenyewe bana na nini na nini. Hapakuwa na ule ujasiri wa mtu mmoja kuja kumtest Sheikh Toure kwa siku ya jana. Unajua tunaanza mazoezi hivi na hivi afu na nini. Unajua kwenye pre-season hii makocha hawa unacheza mechi ya kirafiki na Yanga anachukua goli 10 pale mbele ya mashabiki zako na viongozi wako pale. Unashangaa tena ligi inaanza hayumo.
Okay, umezungumzia vifaa.
Na kuelezea program ilivyokuwa. Baada ya kushindikana sasa hilo mwalimu akatuambia bana, sikilizeni, tutasafiri lakini siwezi compromise. Siku hii kwa programu zangu za wiki nitakuwa na vifaa kwa maana ya kuwa kuna kama gym session, alafu nitacheza kidogo na mpira lakini katika small sided games.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kufungua timu sijui kunyanyua 11, siwezi kucheza sijui nusu pitch, hapana. Kwa hiyo ikatulazimu tusafirishe training facility zetu kwa njia ya barabara 2 days before hatujafika.
Ndio.
Ndio maana tumefika pale, yule msemaji wa Pamba Moses William akatamani kupiga picha na vifaa vya Yanga.
Yeye anapiga na vifaa.
Yeye anaviona wapi kule Mwanza? Anaviona wapi? Akatamani apige picha tu, yani angalau bwana, nimeshuhudia standard za Real Madrid wakiwa na train labda huko Asia, wapi wameenda, sijui Marekani huko, ameshuhudia jana pale Bukombe. Training facilities za kisasa tumezimwaga pale uwanjani.
Kusafirisha kwa gari na si kwa ndege, kwani vifaa vile ukivijaza kwenye gari vinafika tani ngapi?
Sasa mimi sio mtaalamu sana wa kujua mambo ya tani kwa sababu hata uzito wangu wenyewe sometimes siujuagi. Lakini ulikuwa ni mzigo wa kutosha shehe.
Sawa. Mzigo wa kutosha. Na unajua this time watu wengi, mimi niwe mkweli tu. Na rafiki yangu mmoja ni mtu wa Simba sana. Na
Simba mnaongea nini?
Mazungumzo tunakuwa nayo. Mazungumzo, unajua Simba nao
au ndio tunawafariji.
Hapana, no.
Sawa. Au nao watu msiwatenge.
Hapana, Ni marafiki.
Sasa kigugumizi. Ah, sawa.
Ni marafiki. Unajua kama Ahmed ni mshikaji wetu, eh? Ila sababu ukienda unaanza na pole. Alafu baada ya salamu aleikum pole ndio mnaendelea utaratibu mwingine.
Utaratibu mwingine.
Yani hata kama kipindi kile nilichokuwa nakupa pole wewe.
Ya nini?
Yani mambo yalikuwa yakimwagika.
Yapi?
Ndio na pole kidogo afu na tuendelee utaratibu mwingine.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu toka nimeanza kazi Yanga Afrika. Sijawahi kupitia kipindi cha
Hata FA haikukuumiza hii.
FA ya Azam.
Hii ya kitambara bora.
Mimi Sheikh, unajua mnashindwa kuelewa. Kwenye hili kombe la FA mimi nimetolewa hatua ya nusu fainali. Nimetolewa hatua ya nusu fainali. Na nilikuwa na consistency ya miaka 5 nacheza bila kufungwa. Kwa mtu wa mpira ulikuwa unajua kuna siku itakuja utapoteza. Sasa ikija hiyo siku ambayo inatokea kama nyota ya jaa mara moja baada ya miaka 5, una accept kwamba okay, it's a defeat. Na ile mechi niliwaambia pale pale uwanjani rafiki zangu wachezaji wa Azam na hata viongozi wao. Nikaambia leo ndo katika zile siku ambazo wasemaga tu mpira umekuwa na bahati kwa mtu fulani. Kwa sababu ile mechi haipungua Azam, tumecreate nafasi, tukafunga na mwisho refa akakataa. Nikamwambia leo nyie mmekuwa na bahati, tutakutana New Amaan Complex. Wakaja kule sasa tumejiandaa tukachukua tatu. Kwa hiyo haikuwa mechi ambayo inatuumiza, ilikuwa ni mechi ambayo kwa mtu afuko unajua kwamba inakuja siku nitapoteza.
Okay, turudi hapo, Turudi kwenye vifaa.
Maisha ile mechi.
Umezungumzia vifaa, ubora wa vifaa tumeuona, lakini hata hiyo nikakwambia rafiki yangu mtu wa Simba aliniambia Yanga inaonekana wameshajua kwamba mpira hauhitaji nazi. Wanahitaji zaidi facilities na utaalamu, kwa sababu kilichowashtua zaidi watu kwenye msimu huu ni Yanga kuajiri kocha wa set piece.
Set pieces, yeah.
Mambo ambayo mara nyingi sana watu walikuwa wakiyaona nje ya nchi. Vifaa vyenu vina gharimu kiasi gani hivi ambavyo mmekusanya kwa kipindi hiki?
Sitaki kuwa muongo, sijapata hiyo takwimu ya gharama za vifaa ambavyo tuko navyo. Sijapata hiyo takwimu na sijakuwa interested sana kufuatilia gharama. Mimi nimekuwa na interested kuona facility bora tuko nazo pale Avic Town. Unajua hata wakati vinaagizwa mwanzo wa msimu, ukiambiwa tunaagiza vifaa vya kisasa na hujawahi kuvishuhudia, wewe unabakia kwenye mawazo yale ya kawaida kawaida tu. Lakini siku ambayo ndio msimu unafunguliwa na sisi idara ya habari tumefika pale Avic Town, tulikuwa surprised kwa namna ambavyo mpangilio na setup ya vifaa. Yaani goalkeeping session ina vifaa vyake. Mwalimu wa goalkeeper akianza anakuwa na session yake, na hata sasa hivi ukienda pale Avic, kitu kingine ambacho hujakinotice, ile benchi la ufundi limeongezwa. Yaani watu ambao wana zamani, unajua kuna mzee wetu Mposo na Mpogolo kama kit manager. Sasa hivi tuna watu ambao specific wanadili na goalkeeping session. Kocha wa goalkeeper anatazama wao. Nataka kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani vio kwenye uwanja wa mazoezi. Alafu ndani huku yule fitness coach wetu anakuwa anazungumza na watu wengine kwamba session leo nataka kitu fulani, tunakwenda kufungua ile godown, tunachukua tunaweka pale, session inafanyika. Kwa hiyo sijajua exactly gharama kwa sababu sijataka kuuliza. Mimi nilikuwa nimefurahia uwekezaji mkubwa ambao GSM ameufanya kwa klabu yetu. Ni uwekezaji ambao kwa mchezaji ukija tu, kuna mtu tumemsajili si msimu huu, kuibia siri Sheikh. Ananiambia, bwana, sisi unajua kwenye pre-season nilikuwa milimani tu. Mka asubuhi, mshakunywa chai, mnaenda juu kilimani, mnashuka. Mnaweza mkakimbia hata wiki mbili hamjagusa mpira. Lakini huku na experience vitu tofauti kabisa.
Katika wale ambao mmesajili ndani.
Kaambia sasa Sheikh, ndio maana ya kuitwa Yanga Afrika. Ndio maana hii timu inakuwa mabingwa. Ndio maana hii timu ndio klabu ambayo imeshinda mara nyingi hapa Tanzania kwenye upande wa vikombe kwa sababu ya maandalizi. Haitokei tu kwamba Yanga inafika uwanjani inashinda, ni maandalizi ambayo inayofanya. Kwa hiyo hizi facilities zilizokuja hizi zitatusaidia sio tu Yanga peke yake, hata hawa wachezaji wetu wazawa ambao tunawatazamia kwenye AFCON inshallah mwakani, si ndio? Tunawatazamia tutaandaa wachezaji ambao wamekamilika, kwa sababu kule wanakwenda kukutana na European materials. Kuna wachezaji wa Afrika wanacheza Europe. Watu wa Morocco huko, Algeria, wakija kwenye AFCON, cha kwanza ambacho inabidi umechi nao Ni intensity yao. Wewe umejengwa vipi kama mchezaji kabla hujagusa ule mpira, yaani utimamu wako umejengwa vipi uweze kumechi nayo. Kwa hiyo tunaamini hizi facility tulizokuwa nazo zita bahati mbaya tu, bahati mbaya Twalibu Omar, hatukodishi wala hatualiki mtu pale. Ingekuwa tunakodisha na nyie Bongo FM na timu yenu hapa tungewaita, bwana njoni kidogo mtreni na nyie. Sasa bahati mbaya ndio hivyo, hatukodishi wala hatualiki watu kuja, ni za kwetu peke yetu kama Yanga. Kwa hiyo tutasaidia baadhi ya wachezaji ambao tuko nao wazawa. Naamini next AFCON inayokuja edition tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuwa na mchango pia kwa taifa kupitia Yanga.
Okay. Ali, tunazungumzia safari ya Ushirombo, lakini tutakuja kuangalia zaidi kwenye wiki ya wananchi ambapo kuna ratiba mnayo nadhani mpaka siku ya kilele. Natamani kufahamu juu ya kikosi kilichopo. Mwalimu anazungumzaje kuhusu kikosi na kwa nini mmetumia, mnaonekana kama sasa mmepush kutumia gharama kubwa sana kwenye kufanya usajili?
Kwa sababu tuna malengo makubwa vile vile. Ukishakuwa na malengo makubwa unarudi kwenye meza ya kuchora ramani na unagundua kwamba ili ufikie malengo haya lazima pia uwekezaji wako na wenyewe upande kufikia mahala fulani. Ukiwa wewe Twalibu ni shabiki tu, timu yako iko pale Mwembe Yanga pale, unaweza ukahisi kama Yanga anataka kukuonea hivi, lakini malengo ya Yanga sasa ameshatoka pale ambako nyinyi mpo pale Mwembe Yanga kwenye timu yenu ile. Sisi Yanga tuna aim sasa hivi kwenda kuweka alama yetu ya mafanikio kwenye mpira wa Afrika. Tunataka tufike mbali na ikiwezekana tuwe timu ya kwanza hapa Tanzania kuleta ubingwa wa Afrika hapa nyumbani. Mtu akizungumza hivi inawezekana akaona kama wewe wewe wewe, lakini inaanzia kwenye uwekezaji, inaanzia kwenye namna ambavyo unaijenga timu yako, unaiandaa timu yako, inaanzia kwa namna ambavyo logistics za hiyo timu zinakuwaje, ukitaka kusafiri unasafiri vipi. Ndio maana nikamwambia subirini tu kwenye hii Champions League inakuja, kuna siku tutaamka hapa na ndege letu wenyewe tap, tunatua labda Morocco, tunacheza mechi tunarudi, kwa sababu ndiko ambako tumegundua success ya Afrika imejificha kwenye investment. Yaani hakuna ujanja mwingine. Success ya Afrika imejificha kwenye investment. The more una invest, kuwa na facility nzuri, kuwa na good recruitment group ya team, ndio the more unakaribia kuchukua ubingwa. Lakini ukiendelea kupiga mark time hapa, maana yake ukifika sehemu fulani utagundua kwamba level fulani hii bado. Lakini sasa the more tunajijenga sasa hivi, tunaamini tunataka tufike mahali. Ndio maana rais amesema malengo ya Yanga next season ni kuwa na robo finali kwenye Champions League. Tulisema group stage msimu uliopita tukaifikia tukaishia pale. Msimu huu tumeweka malengo ya kufika hatua ya robo finali. Haimaanishi hapo ndo mwisho, lakini tunataka tuje bado malengo ya uhalisia kama tufike robo finali. Tukifika pale, na juzi nilisema mimi, kwa ilivyo Champions League msimu huu tutashikiana mbali ndugu zanguni. Yaani tutaweka malengo yetu tukishafika robo finali pale.
Mko nafasi ya 8 lakini kwenye viwango pale. Kwa zile timu zinazoshiriki Champions League msimu huu.
Si ndio robo hiyo? Kwa sababu ukizungumza nane bora maana yake ndio robo finali hiyo, timu 8. Tukifika pale kwa tunavyotazama Champions League msimu huu, mtatushikia mbali ndugu zangu.
Zipo timu 8 lakini itoe moja zibaki 7.
Timu gani?
Hapo ndani ya 7.
Timu gani?
Hatakuwepo Champions League msimu ujao.
Ahly hayupo.
Huyu ametoa rank kwa timu zinazoshiriki
msimu huu.
Ahly hayupo. Sasa Ahly Nimetoka kumwambia leo, nimempigia simu Hussein Masanza leo.
Usma hayupo.
Nimwambia Hussein Masanza,
Huko kwenu kuna Ahly.
Nimemuuliza, mimi sielewi mnajiandaa na kitu gani. Naona leo mpo Butiama, kesho mpo Arusha, kesho mnaenda sio Kampala, kesho mnajua kama mna Ahly huko. Nikamwambia Hussein Masanza, sio tu Al Ahly. Hivi umeona wale Tripoli waliomchukua, uko shamtangaza Mayele?
Mayele.
Wamtangaza, sijui wamtangaza.
Bado.
Ujue hapo huko ujue. Wajua wenyewe nyie zungukeni hapa, nendeni hapa, mnenda hapa. Leo tuna post waenda Arusha, sijui waenda wapi. Kwa Hussein ratiba inapanga kesho Alhamis. Champions League. Fumba na kufumbua mnaweza kutana na mshindi hapa kwa sababu kule Confederation sasa hivi kule nimeona kuna kambale wengi kule. Kule kuna kambale wengi. Sasa nimwambia zungukeni hapa. Fanya fanyeni mzaha na pre-season.
Kwa hiyo Ahly wapo kule, wakubwa mmebaki huku.
Huwezi kumvunjia heshima Ahly, huenda kuna mahala ameteleza kwenye maandalizi yake ya msimu uliopita, lakini hali inabakia kwa klabu kubwa, na ndio maana ilipa ni nguvu unajua mtu alitoa majibu akasema, mbona mwaka jana Ahly yupo na hakuwa bingwa, bingwa alikuwa Mamelodi, ndio? Kwa hiyo kutokosekana Al Ahly kwenye Champions League hakumaanishi kwamba nyie wengine mnaweza kuchukua.
Sasa Ali,
ngoja nimalizie kwanza. Akishawepo Al Ahly anakuwa ni favorite namba moja. Na wewe huwezi kutamani kukutana naye. Yaani hiyo ni obvious.
Okay, sasa Ali, nikwambie jambo moja. Unajua wakati jana mnakwenda pale Ushirombo, alinipigia simu Michael Were Mukusia kutoka pale Nairobi nchini Kenya. Kama unakumbuka, huyu ni mmoja kati ya waandishi nguli sana wa Afrika. Na Michael Were akaniambia kiburi cha Yanga kwenda Ushirombo na kurudi na mbwembwe zao na maandalizi yao kimeshtua sana watu wa Kenya. Nikamwambia tutapata nafasi ya kuzungumza leo hii. Na bahati nzuri amekusikia hapa, yeye anatusikiliza moja kwa moja live kutoka pale Nairobi. Amesema anatamani atie neno wewe ukiwa hapa.
Karibishe bwana.
Michael Were Mukusia.
Vipi mzee?
Kheri kabisa bwana. Ulisema kwamba una wazo la kuchangia juu ya majadiliano yetu tunaendelea nayo hapa na msemaji wa Yanga Ally Kamwe. Tunakusikiliza bwana. Yanga kuhusiana na maandalizi yao na Wakenya mapokezi yao yakoje, wanaitazamaje? Na amepotea, lakini atakapokaa sawa atarudi tena, tutazungumza naye hapo. Hey, ulikuwa unasema kwamba wanapokuwepo Ahly wewe lazima ujiulize umekaa mkao gani? Naona amerejea hapa. Michael Were, hebu tueleze mapokeo yakoje huko, namna ambavyo Yanga imejiandaa na mafanikio. Sisi tuendelee na safari yetu ya tulikuwa tukizungumzia namna ambavyo mmesajili. Kwa nini mpaka mmeamua kufanya usajili mzito na wa kishindo kwa kiwango kile?
Naona kwambia kwanza kuhusu Kenya hapo, nafikiri Duki ni captain wa Kenya Harambee Stars sasa hivi. Na pia tumemchukua Allan Okello ambaye ni one of the favorite player Uganda. Kwa maana yake imetuletea fan base kubwa sana kwenye hizi nchi za karibu hapa na Tanzania. Inatufanya tuongeze wanachama, tuna matawi huko Kenya, Uganda, tuna matawi kabisa ya Yanga huko, lakini pia kufuatilia habari zetu. Yaani sasa hivi habari ya Yanga ikichapishwa hata Mkenya akipita kwenye feed anatamani kuisoma sababu ni klabu ambayo ina mvuto wake pia kwenye maeneo yao.
Uko sawa sawa?
Sasa hapo kuna mawili.
Ndio.
Shida inaweza akawa ni Michael kule Kenya au aina ya simu unayotumia.
Na hii ni 16 hii.
Nini?
Yaani mimi nataka
Aliendesha gari moja mpaka tukahisi ile gari ukiona unajua ni Twalibu. Mpaka kafara yao yani.
Hapo hapo kwenye mashabiki hapo na kuna kitu ambacho nataka kuuliza, kuna namna ya kuongeza fan base. Lakini namkumbusha tu msikilizaji kwamba ule muda wetu wa kuchezesha draw umefika na nenda kalipe bill kwenye menyu yako malipo ukiomba namba ya kampuni ni 321111. Kumbukumbu namba ni 333 maneno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Ingiza namba ya siri kuweza kuruhusu mwamala wako uweze kutoka. Kuna shabiki amekuja kutoka Kenya, niliona anakabidhiwa kadi ya wanachama pale na mkurugenzi wa wanachama. Namna gani ambavyo mnatumia sasa ukubwa wa Yanga hususan hapa Afrika Mashariki kuweza kuongeza wanachama? Najua wanachama kadri wanavyoongezeka ndivyo wanalipa ada na mpunga nao unaongezeka kwenye klabu.
Tuna matawi kama nilivyokueleza mwanzo ambayo yapo Kenya, yapo Burundi, yapo Rwanda, yapo Uganda, matawi ya Yanga, na tunafanya jitihada kubwa kuweka tunaita ni kama ni waratibu fulani hivi wa shughuli za Yanga kwenye hizo zone. Yaani tunakuwa tu kama Kenya tuna kiongozi ambaye yeye ana communicate moja kwa moja na idara ya wanachama kwa ajili ya kusaidia hizo accommodation za pale. Na ziko nyakati anaweza kupewa hata mamlaka ya kufanya uzinduzi wa tawi, akatuma information za klabu huku zikaenda. Tunajaribu kupiga hatua pia kuangalia ni kwa kiasi gani tunavamia pia kule kwenye masoko labda ya kibiashara kwenye jezi, tuvamie kule Uganda, tuvamie Rwanda, tuvamie wapi, kwa sababu sasa hivi jezi ikizinduliwa ni mchongo simu bwana, sasa nataka pisi ngapi, safirishe wapi na nini, lakini tunatengeneza mfumo Ambao utatufanya automatic jezi ikizinduliwa hapa Tanzania, mtu aliyekuwa Rwanda anayependa Yanga anunue, aliyekuwa Kenya aweze kununua. Club nyingi na hata sasa hivi kama una shabiki wa Liverpool unaweza kununua jezi yako kwa Liverpool ukiwa uko hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo na sisi tunaangalia kwenye ukuaji wa teknolojia unavyokwenda kuwa sasa hivi tuweze kupenetrate kwenye hiyo mifumo na watu waweze kupata huduma kubwa wakiwa wako sehemu mbalimbali. Tumeanza na wanachama na matawi, lakini naamini tuna room kubwa ya kuendelea kuimprove kunufaika zaidi na mashabiki ambao tuko nao.
Sawa, katika usajili wote ambao umefanywa na Yanga msimu upi wewe kwako umekuvutia sana kama
Sasa kwa sababu hatujamaliza.
Kwa hao ambao wapo mpaka hivi sasa najua huyo
Sasa
Huyo ndio ananivutia.
Huyo
Yaani umejibu swali la Watanzania wote ambao
Huo usajili ambao wa sita sita
Huyo ndio ananivutia mimi.
Ambao ni leo saa 3.
Nimesema huyo. Sasa wewe usijasema yule ndio umesema wewe ndio mimi atakayenivutia wewe.
Saa 3.
Maana Watanzania walikuwa wanasubiri kusikia hilo. Siku ya mkutano mkuu ulitoa taarifa pale kwamba
Hatujafunga.
Bado hajaeleza
kuna mtu ambaye alikuwa ni msumbufu na GSM ameshamaliza.
Na nimesema jana pia na narudia kusema pia leo hapa. Huyu mchezaji bado ana train na timu yake, wanafanya naye mazoezi na wanaamini wenyewe ni mchezaji wao kwa msimu wa 26 27, lakini kiuhalisia ni mchezaji wa Young Africans Sports Club ambaye siku ya Jumapili insha Allah pale uwanja wa Uhuru tutakwenda kumtambulisha.
Ni wa hapa hapa ndani.
Na ndio siku ambayo watu wataamini kwamba yasiyowezekana yanawezekana. Ghalib Said Mohamed amedhamiria kweli kufanya jambo kubwa msimu huu. Usisikitike kaka, ni mambo ya hela tu hayo. Ni mambo ya hela tu. Anasikitika kama Yanga tunawaonea hivi, ni mambo tu ya hela hayo ndugu zanguni. Huyo ni GSM. Mimi ningeweza
Kwa hiyo anafanya mazoezi kwenye timu yake.
Yupo huko.
Ni hapa hapa ama nje ya nchi?
Yupo tu anafanya mazoezi kaka yangu, fanya mazoezi huko, wanampiga picha, wanacheka naye, wanafanyaje. Lakini niwaambie tu Jumapili inshallah mchezaji huyu atakuja kuonekana mbele ya wanayanga pale. Na ndio usajili utakaonivutia dada yangu.
Ndio usajili Utakaomvutia?
Utakaonivutia. Na mimi na dada yangu.
Sasa ratiba ikoje?
Ratiba kesho tuna zoezi la kuchangia damu na ni zoezi muhimu kwelikweli. Tumie fursa hii kuwaomba hata nyie Bongo FM. Katika kumbukumbu zangu za uandishi wa habari na nimeingia Yanga, sikumbuki lini waandishi mshia kuchangia damu ndugu zangu. Kwa hiyo waombe kesho bwana, wachangia damu.
Sana. Sana.
Lakini wanataka damu salama.
Ndio. Kwani wao si ndio wanajua kule kama tunachukua ni salama au
Unajua wakati mwingine mtu anashindwa kwenda kuchangia kwa sababu afya yake anaijua.
Kule wenyewe wanajua kama waliochukua ni salama au si salama.
Na huwezi kwenda kama afya yako, huwezi kwenda kama afya yako unaijua, sio nzuri.
Mbona unao wapanga?
Wewe si unasema anakwenda salama.
Kwa hiyo kesho basi tuna zoezi la kuchangia damu, waombe sana sana mashabiki wa Yanga na Watanzania kwa ujumla. Ni jambo la kitaifa, maana yake unaponisikia sasa hivi nenda kwenye hospitali yoyote kesho kawaambie nataka kuchangia damu. Ila kwa hapa Dar es Salaam tutakuwa na station mbili. Station ya kwanza ni makao makuu ya club kuanzia asubuhi pale. Station ya pili ni hospitali za Aga Khan. Ukifika pale unachangia damu na ni kitendo cha kiibada ambacho ninaamini.
Tutarudi hapo kwako Michael Were, hebu tueleze hali ya huko Kenya.
Na Yanga ni klabu yenye historia ndefu na kwa hakika matokeo yake katika miaka minne mitano iliyopita ni dalili tosha kwamba wamedhamiria kufanya makuu katika ligi ya nyumbani na hata ngazi za kimataifa. Hebu tazama mchezaji kama nani huyu kwa maana yake Mayele anatoka katika vilabu kadha wa kadha, anaingia Yanga, anatangaza jina lake na kwenda kule Misri, anaingia mpaka dimba la dunia, unaona. Na wapo wachezaji wengi ambao kwa hakika wamejitangaza wanaposhuka pale Jangwani, lakini kutokana na ile structure ambayo imewekwa ndio kitu ambacho kidogo inawatia wivu baadhi ya vilabu katika Jamhuri ya Kenya, Gor Mahia, FC Leopards, Tusker na kadhalika, manake watakuwa na wanatoa mfano, wanaitolea Yanga kama mfano njia ya kipekee kwa ajili ya kupata Mwendelezo ulio bora katika masala ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo katika hili bado wanafuatilia wengi, mashabiki wengi Kakamega, Kisumu, Nairobi, na hata vyombo vya habari katika Jamhuri ya Kenya utapata wana discuss kuhusiana na aidha Yanga ama Simba, lakini inategemea mtu anavutia upande gani. Katika hili utakuja kuona kwamba wapo ambao kwa hakika hata wanavaa jezi ya Yanga katika mitaa mbalimbali, unapotembea pwani ya Kenya, unapotembea Nairobi na kadhalika. Kwa hiyo ujio wa ama taratibu ambazo zimefanywa na Yanga katika kuleta ama kunasa huduma za Peter Shalulile ni jambo ambalo takriban wiki jana imezungumzwa pakubwa, na pia vile vile wengi wanafuatilia kujua, je, msimu huu itakuwaje, watakuwa wanaendelea na ubebe wao dhidi ya wapinzani kwa maana Simba, Singida na kadhalika, na je, katika ngazi za kimataifa tarajie kuona Yanga ina gani, na hususan baada ya kushuka kwa jembe ile Peter Shalulile ambaye amenaswa kutoka Mamelodi Sundowns. Lakini vipi pia wanazungumzia kuhusu Pacome alipopata majeraha na labda pengine itamweka nje kwa muda mrefu, imekuwa ni gumzo kubwa sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kupigwa mfano, kwa maana proper organization ya klabu ya Yanga, na labda pengine wengine wana kila sababu ya kuiga ili walau kuweza kuipata sawa, kwa maana getting it right, kama wanavyosema wenzetu kule Ulaya.
Asante sana, ni Michael Were, umemsikia akielezea kutoka Nairobi pale Kenya. Anasema jana tukio lenu la kufanya mazoezi pale Ushirombo lilitazamwa kiasi kikubwa sana na Wakenya wakawa wanashindana, wakisema kwamba inawezekana ikawa Afrika Mashariki Yanga ndo klabu ambayo ina fedha nyingi ya kufanya chochote kile.
Yeah. Sio uongo. Ni kweli. Sisi tuna fedha nyingi ya kufanya chochote Afrika Mashariki, sio uongo shehe.
Kokote pale.
Kokote pale. Ndio maana tunahitaji tu mwalimu atupe direction, position ya gani anahitaji ya mchezaji na sisi tunatia kibunda kuleta mtu kwenye nafasi hiyo.
Okay, sasa Ali, umesema ratiba inaanzia kesho Aga Khan na
Aga Khan na Jangwani pale. Kwa hiyo tunaomba sana, yes, watu waje kwa wingi sana kuanzia saa 4 asubuhi tuje kushiriki zoezi hili la kuchangia damu.
Pale pale club.
Siku ya kesho Alhamis, tutakuwa Ijumaa pia tutakuwa na tukio la kutembelea hospitali. Tutakuwa hospitali ya rufaa ya Temeke pale.
Ndio.
Kutembelea, tushirikiane na wenzetu wa GSM Foundation kwa ajili ya kwenda kutoa misaada mbalimbali, kutoa wheelchair pia kwa watu ambao wana uhitaji baada ya kupata matatizo mawili matatu. Kwa hiyo itakuwa ni siku hiyo Ijumaa, lakini matukio yote yanakwenda sambamba na uuzwaji wa ticket ambazo so far tunafanya vizuri sana kwenye ticket. Nafikiri hamasa ni kubwa na watu wamehamasika kuja kuiona Yanga Afrika. Tulikuwa na tiketi za shilingi 300,000 hivi ninavyozungumza na wewe mpaka nakuja hapa zilikuwa bakia tiketi chache sana, kwa sababu tuliweka kwenye mfumo tiketi 300 zikamalizika, ikabidi tutafute space ya tiketi nyingine kama 150 hivi ili ziwe 500. Na hivi nazungumza na nyinyi zimebakia tiketi chache mno, huenda siku ya leo isimalizike, tiketi za 300,000 zikawa zimekwisha. Lakini VIP mpaka nakuja hapa zilibakia tiketi kama 100 hivi za VIP za shilingi 100,000. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kama sio leo usiku kutoka njia ya simu tukinunua, basi kesho huenda zikawa zimemalizika. Mzunguko tulikuwa ni 50%, kwa maana mzunguko lile eneo linachukua watu 18,000. Kwa maana yake zile tiketi 9,000 na tulikuwa tumeshaziuza. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga mapema, kwa sababu ukichelewa uwezekano wa kukosa ili tukio kubwa, kukosa tukio ambalo utawaona wachezaji wako karibu.
wamalizie zilizosalia Na uwanja wote unakusanya watu wangapi?
Kupita. Uwanja wote unakusanya, unajua kwa mujibu wa wasimamizi wa uwanja sema unakusanya watu kama 20,000 hivi. Lakini matukio haya unajua bwana, ushafika
Mabingwa wa msimu juzi.
Mabingwa wa msimu juzi, So msimu Msimu juzi, yes, Congo, yes, wa DRC.
Ya msimu juzi. Yeah, msimu juzi wa DRC Congo.
Yeah, Eagle du Congo.
Ndio ambao tutacheza nao kwenye kilele cha wiki ya wananchi.
Yeah, mimi nachotamani kujua Ali ni kwamba jana baada ya kumtambulisha Komara mlifikisha wachezaji 13 wa kigeni. Ambapo taarifa pia za watu wengi zilikuwa wanadai kwamba pengine mtaachana na Shadrack Boka au Laurindo Depu. Kati ya hawa wawili nani ambaye anaachwa au lipoje hili la wachezaji wageni 12?
Swali lako itakuwa uliwekee hivyo. Sio tulazimishe lipoje katika hawa wawili. Unapiga ramli.
Taarifa tutazitoa nafikiri siku ya kesho inshallah tutatoa taarifa kwa sababu bado timu yetu tunaitengeneza. Kwa hiyo wewe unaweza kutazama tu hivi ikawa hivi tofauti. Nafikiri kufikia kesho tutakuja kupata taarifa iliyobeba wachezaji wa ndani ambao mikataba yao imeisha, tujaongeza mikataba. Taarifa iliyobeba wachezaji ambao tumewatoa kwa mkopo na wachezaji ambao tumefanya biashara kwa maana ya kuwauza. Because offers zinakuja nyingi sana. Sasa ofa ikija, unafanya tathmini, mchezaji huyu unamhitaji, kama nafasi yake kuna mtu yupo namuuza, nikishamuuza nani yuko sokoni kwenye nafasi yake. Ndio biashara ya mpira iko hivyo. Kuna ofa nyingi sana za wachezaji wetu, kwa hiyo ni ngumu kusema huyu ndio anaondoka, kwa sababu bado tathmini inaendelea kufanyika. Na kesho kwa mujibu wa taarifa ya mtendaji mkuu ndio tutapata ripoti kamili sisi idara ya habari kwamba biashara imefanyika vipi. Kama kuna mtu kauzwa basi ameuzwa.
Na kwa nini mmeamua kuchukua timu kutoka Kongo safari hii?
Kwanza ni ngumu kupata timu sasa hivi kucheza nazo kwenye haya matamasha kwa sababu sisi ligi yetu imechelewa sana kumalizika na timu nyingi sasa hivi zipo kwenye maandalizi ya mwisho kabisa kwa msimu kuanza, na kuna baadhi nafikiri ligi zimeshaanza sijui.
Yes.
Kwa hiyo inakuwa changamoto ya kwanza hivyo. Changamoto ya pili, hii unaweza kuhisi kama ni utani, lakini kiukweli yani hakuna ambaye ana ujasiri wa kucheza na Yanga hivi karibuni.
Watu hawataki.
Watu wanaingia hapa kidogo, Kwa hiyo imekuwa changamoto.
wanaingia mitini.
Hawa watu wapongezwe, wamekuwa na huo ujasiri na utayari wa kuja kupasha mili na sisi, na niwaambie mashabiki wa Yanga, Aigles du Congo wamekuja na mechi itakuwa nzuri. Mechi itakuwa nzuri kwa sababu sisi sasa hivi tuna squad ambayo Waswahili wanasema ugali moto, mboga moto. Kwa hiyo tutakavyobadilika ndivyo utakavyo umia na wewe.
Na pale mtapiga usiku.
Kwa ratiba ilikuwa sasa hivi mechi itapigwa saa 1 kamili usiku.
1 kamili. Taa tayari ziko vizuri na mshazijaribu.
Taa tayari ziko vizuri. Serikali imefanya kazi kubwa sana uwanja wa Uhuru Sha.
Na vyumba vya kubadilishia nguo viko vizuri?
Viko sawa sawa kabisa, vyumba viko safi kabisa.
Na umezungumza hapo kwamba mnacheza na Aigles du Congo, lakini kwenye upande wa burudani, burudani gani itakuwa ya kuvutia zaidi na nani ambaye atakuwa ndo msanii mkubwa? Maana umetupa exclusive hapa ya timu gani inakuja, lakini kwenye burudani watu ndo maana ndo siku ambayo tunavaa jezi zetu sisi, na mimi ninayo ya kijani nzuri tu.
Na watu wanaweza kuhisi umetania. Kumbe utavaa kweli jezi yako utakuwa Sahihi.
Ndio. Kama kawaida yangu.
Kama kawaida yako. Kwanza Yanga haina msanii mmoja mkubwa. Yanga ina wasanii wakubwa wote. Ndio tofauti ya Yanga na timu nyingine. Yanga si kila msanii anayekuja pale ni msanii mkubwa. Yaani kwa mfano sasa hivi ukienda kwenye mziki wa Singeli, Dulla Makabila ni Yanga, D-Voice ni Yanga, Meja Kunta ni Yanga, Mbwido ni Yanga, sijui Kidensa ni Yanga. Kwa hiyo utafuta wasanii wale A-list wote wa Singeli ni mashabiki wa Yanga. Ukija kwenye Bongo Flava huku wengi kwa 90% wengi ni Yanga. Kwa hiyo ni ngumu kusema msanii mkubwa anakuja. Sema wasanii wakubwa watakuwepo kwenye tamasha la Yanga Day. Na hii tuachie pia. Leo nimekupa exclusive ya timu kaka yangu Twalib, inatosha. Nilizungumza jana, nafikiri leo tuna finalize leo mazungumzo ya mwisho. Leo tuna finalize mazungumzo ya mwisho na Dudu Baya Mamba 24, you better watch your back.
Ndio.
Ametuambia anataka kufanya burudani kubwa kwelikweli siku ya Jumapili. Na leo tuna finalize biashara yake, ikishakuwa sawa tutamtangaza. Dudu Baya tu mmoja anaweza akawatosha watu wote au kaka uliosema.
Yeye peke yake.
You better watch.
Anaweza akafanya kila kitu. Cha kutegemea nini? Tumalize hapo.
Punch me once, I punch you triple.
Tutegemee kitu gani zaidi?
Burudani. Yaani burudani isiyokuwa na mfano, kwa sababu tunataka kuanzia kwenye mziki, kwa maana entertainment, tuwe katika level ya juu, setup iwe level ya juu. Eneo ambalo sijakugusia Twalibu ni eneo la introduction ya players.
Sasa mimi nataka nirudi hapo kwako. Nataka nirudi hapo kwako tuzungumze vizuri zaidi.
Ukiangalia dunia Na vilivyomo, historia sasa na yajayo, una nafasi ya kusonga bila mipaka, bila mipaka, hakuna tena cha kukuzuia. Vizuizi vimefunguliwa, dunia inakungojea, hadithi kusimuliwa.
Sasa ni wakati wako kusimama na kuishangaza dunia, tena waambie kwa vitendo wakujue kama wewe ni mwamba pia. Sasa ni wakati wako kusimama na kuishangaza dunia, tena waambie kwa vitendo wakujue kama wewe ni mwamba pia. Mipaka, hakuna mipaka, hakuna mipaka. Oh yeah.
Bongo FM 2026, hakuna mipaka.
Ehe, Ali, ulisema kuna jambo ulikuwa unataka kumalizia.
Yeah. Kwenye pia introduction ya players tunataka tufanye kitu cha tofauti kabisa ambacho hakijawahi kufanyika. Tuje na aina fulani ambayo tunaamini itatengeneza daraja lingine la ubora na level ya kufikirika kwenye creativity ili tuweze kuwavutia watu. Changamoto kubwa ya matamasha ni kama yanajirudia tu hivi ukiangalia. Badilika tarehe tu na jezi, lakini format ni vile vile tu. Utaimba tafanyaje? Alafu inakuwa imeisha. Kwa hiyo this time tumeketi chini, tumewaza katika kila maeneo namna gani tuna improve kutengeneza upekee. Uniqueness ya mwaka uliopita na mwaka huu kuna tofauti, yani kwamba mtu aseme 2026 tamasha la Yanga palikuwa pana kitu fulani ambacho ndo nilikiona. Kuwe na zile excitement mpya, kusiwe na matukio yale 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 ambayo sometimes yanamfanya mtu anakuwa yuko bored kwamba sasa kila mwaka ni hivi hivi tu, ni hivi hivi. Kwa hiyo watu wanavyolipa hela zao, kiingilio 100,000, 20,000, aje apate kitu cha upekee zaidi. Kwa hiyo tumejipanga ipasavyo, ndugu yangu Twalib Omar.
Cha kutegemea zaidi ni nini?
Burudani kwanza ya timu yenyewe inatosha kuliko burudani ya chochote kilichopata siku ya Jumapili. Burudani tu ya timu yenyewe, kuitazama Yanga, kutazama tu namna gani mwalimu anaweza kuwa na roho mbaya kwa wakati mmoja, akampanga Peter Shalulile, akampanga Sheikh Ibrahima Toure, akampanga Zakwani, akampanga Albert Kangwanda kwa wakati mmoja, watu mkashuhudia kwa wakati mmoja. Inakuwaje? Nimwambia sasa hivi Eric Mwijage namba 10 anachezaje pale? Yaani inakuwaje hiyo timu? Ndio kitu ambacho nataka wana Yanga waje pale na maswali yao wapate majibu. Sababu sasa hizi mnachambua hamjaiona Yanga. Nataka sikio kila mtu akaa pale mechi ikianza tu aone excitement kutoka dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Hicho naweza kugarantii wana Yanga kwamba performance ya timu itakuwa ni performance ya kuvutia kwelikweli kuliko miaka unaona kidogo booster kidogo unaifunga kidogo sisi tutafungulia booster kwelikweli.
Jezi mnazindua lini? Maana maswali yamekuwa mengi na mimi ni sehemu ya watu ambao wanaifanya hiyo biashara.
Wewe unafanya biashara ya jezi pia?
Vibaya mno.
Yes. Taarifa rasmi ni kwamba jezi za klabu ya Young Africans siku ya kesho zitakuwa mtaani. Jezi mpya za msimu 26, 27 zitakuwa mtaani.
Kuanzia saa ngapi?
Shida yako ni haraka.
Kuanzia saa ngapi?
Ndio shida yako kubwa.
Lakini ni kesho.
Kesho inshallah.
Na watu watatambua ni jezi ni ipi na ipi.
Kwanza umeona jezi inaonekana kwenye screen hapa. Hii ni jezi ya training kit. Hii unaiona ni jezi ya mazoezi.
Ukali huo.
Ukali huu na discussion sisi tumekuwa na designer kutoka France safari hii amefanya hii kazi. Imagine hii alisema hii kafanyieni mazoezi. Hiyo ya msimu itakuwa. Yaani imagine tu hii aliangalia akasema hii kafanyieni mazoezi.
Okay, sawa, tumalize bwana. Mkimaliza tarehe 9 mna 10, 11, 12 mna kibarua na Simba.
Kibarua? Weka vizuri bana. Sema tuna mechi na Simba. Kwa level tuliofika sema tuna mechi na Simba.
Naamini mnaweza mkapata matokeo mazuri kwenye huu mchezo.
Inshallah.
Wenzenu wamefanya mechi nyingi za maandalizi.
Nani ndio shida inapokuja hapo? Wenzetu nani? Unajua kuna kutana level yani Yanga mwenzako nani yani? Mimi nataka niweke vizuri tu Ali bwana. Sasa tuliza za kawaida kwamba Yanga ana mechi tarehe 12 na Simba.
Mechi tatu hamjashinda lakini.
Sema kibarua.
Mechi tatu hamjashinda kwa Simba.
Zipi na zipi hizo?
Mechi ya Meja Isamuhyo 2-2. Mechi ya Muungano mmetoka wameshinda Simba 1-0. Mechi ya ligi mmetoka 0-0.
Okay. Ndio dabi tatu za mwisho, si ndio? Sawa. Mwaka jana msimu uliopita tumekutana na Simba mara 4.
Mara 4.
Yeah.
Tumewafunga mara moja, wametufunga mara moja, tukapata sare 2.
2.
Ile timu ya Yanga ya mwaka jana, juzi uzuri rais wa timu yetu amekiri pale, ilikuwa ni timu ambayo tunaiangalia na tunaionea huruma. Yaani nyinyi wana Yanga mnaiangalia Ah, maskini Yanga yetu.
na mnaionea huruma.
Na ilifanya comeback.
Imechukua ubingwa.
Yaani maskini Yanga yetu ilifanya comeback.
Fanya comeback.
Kwa Simba wao. Simba wao. Maskini Yanga yetu ilifanya comeback. Sasa hii Peter Shalulile ndugu yangu.
Okay, sawa. Nilo alikuwa na swali moja, tumalize haraka haraka.
Kwa dakika chache tu, asiyewahi kumuona Sheikh Ibrahim Toure, mwelezee kwa maneno machache.
Ah, sasa nisimalize uondo. Ni 20,000 dadangu, sawa? Mzunguko. 100,000 VIP. Njoo ushuhudie kwa macho yako Jumapili. Sheikh Ibrahim Toure. Tumemwalika na Sheikh Walid aje siku hiyo. Na ni shabiki wa Simba.
Bwana Bwana Ali, nasikia ngao iliibiwa.
Sio unasikia imeibiwa, ukisema unasikia una
Sasa kama mkifanikiwa kuipata huko, tuletee kwanza hapa tuiguse, ili ikiibiwa na hiyo tuseme kilichoibiwa tulikishika kwa mikono yetu.
Mpaka sasa hivi mwizi tushamjua. Tutampelekea na hii pia. Asipate shida kuja kuibaiba.
Okay, si tushukuru sana Ali kwa wewe kuwa na sisi leo hii.
Asante sana.